Back to class. Back to class. Big shout outs kwa kubaki na Rushuli TV. Tuko na kitu kinaitwa Back to Class, moja kati ya segment ambayo inatupa vitu vingi na tunakutana na watu wengi wenye michongo mingi pia. Mwanetu ni aje?
Kama kawaida bra.
Unaenda kama nani?
Koze pamu famu timamu mevalia metamu za mfukoni sozo chogona tukae kivukoni wala Kigamboni. Producer namjua nani? Baloni kichwa spika kusikika sio kufutika kwa mwananyamala ita kichwa niloepala. Ya hivyo.
Kwa hivyo hiyo ndio utambulisho wako mzee.
Hilo mimi ndio jina langu kubwa sana maarufu.
Nataka nifahamu kipindi ambacho unasoma. Kwanza umesoma shule gani?
Shule nilosoma mimi Mahaba Primary School. Ya.
Okay. Unakumbuka kitu gani mwanangu?
Kitu ambacho mimi hapa siwezi kukisahau, mimi katika shule yangu mimi nilikuwa Monta. Kwa Monta sasa katika darasa langu lile kuna mwanafunzi aliibiwa compass. Sasa akaja kunishtakia mimi kama Monta. Nikamwambia fresh mwanangu, ngoja twende ofisini tukamshtakie mwalimu wa darasa, afu nijue atanipa mwafaka gani. Tukaenda wote mpaka ofisini nini, nikamsindikiza, nikampa mwalimu wa darasa, mwalimu wa darasa akatuchukua twende darasani. Tukaenda darasani. Sasa kufika darasani mwalimu akasema mimi na search na wanafunzi wote katika mabegi yenu, maana yule aliibiwa compass. Unajua kufanya search. Sasa likafika katika data langu mimi. Wakachukua begi langu kusearch, wakakuta ile compass ipo katika dawati langu mimi. Alafu sasa mimi najua mimi sijaiba siku ya leo, alafu nashangaa ile compass imekuta katika begi langu mimi. Mimi mpaka nikashtuka. Kwa mimi ndo nimeiba au vipi? Nikajua kabisa huu mchongo kuna mtu kautengeneza. Sasa ikaonekana vile moja kwa moja mwalimu akanichukua moja kwa moja, wewe Monta, kumbe wewe kumbe ndo mwizi wa darasa, alafu kumbe nimekupa cheo wewe Monta, alafu kumbe ndo mwizi. Kwa hiyo wewe kumbe una gengi yako nyingine. Kwa hiyo ile jukumu mimi nikachukuliwa kabisa moja kwa moja kwamba mimi mhalifu, nikaaibika, nikachazwa fimbo nyingi sana mzee wangu, yani ninavyokuambia. Dakika mwisho nikafezeka, yani hivyo hicho kitu kiliniuma kweli, yani sijapenda. Si unajua yani kama Monta mwanangu, afu ile nakuta eti nimefanya uhalifu kama hivyo ni
Unasema kwa siku ya leo sijaiba, ina maana ulikuwa unaiba iba.
hamna, yani sio, yani sijui nikwambieje, yani mshikaji wangu, yani kwanza kitu ambacho kimenishtukiza yani wewe mwenyewe kwanza, yani wewe unajijua mfukoni hauna hela, afu unashangaa mbona mfukoni nimekuta hela mshikaji wangu, sasa hela imekuja vipi? Kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi niko na maswali kama hayo, niko na maswali mengi sana ya kujiuliza. Kwa mwalimu tena akanihukumu moja kwa moja, akanicharaza mhalifu. Ya, kwa hiyo kile kitu mimi sijakisahau hadi leo. Kwa hiyo nikaa nafikiria, kwa hadi leo sijamjua yule pale mtu. Yaani hajatokea hata kuja kuniambia mwanangu bwana mimi bwana nataka nikuchome. Si unajua unaandika andika sana leo apiga makelele mwanangu, afu ile si unajua zile.
Kwa sasa ukimjua sasa hivi inakuwa unafanya vipi sasa?
Da, nikimjua ni kifupi bora hivyo tu afanye nisimjue. Maana siku zile kaniaibisha sana, unajua kanichoresha. Mimi sijapenda unajua.
Back to class. Back to class. Yo, moja kati ya story kubwa pia ambayo tuko nayo inamhusisha mshikaji wetu pia ambaye ametoka kuzungumza mambo yake ya wiziwizi na vitu vingine kama hivyo, na ni moja kati ya story pia pengine imekufurahisha kwa namna moja ama nyingine. Sasa tuna kulink na mchongo mzima ambaye hawa ni wanatajwa orodha ya watu wakubwa duniani ambao wameweza kujihusisha na masuala mazima ya wizi, yani ni wezi maarufu zaidi duniani kuwahi kutokea na wamepiga matukio mazito sana. Mshikaji wa kwanza anaitwa Vincenzo Peruggia. Huyu jamaa alifanikisha moja wizi wa sanaa mkubwa kabisa katika historia kwa kuiba Mona Lisa kutoka makumbusho ya Louvre, inatajwa mwaka 1911. Bana, kuna wezi wengi maarufu sana waliovuma kwa mbinu zao za kipekee na matukio ya kushangaza, na moja kati yao ni huyu jamaa ambaye nimetoka kutajia, anaitwa Vincenzo Peruggia. Sasa baba lao huyu hapa anaitwa Victor Lustig. Huyu kwa nini ni baba lao? Huyu jamaa alikuwa ni mmoja matapeli hodari wa karne ya 20, alijulikana zaidi kwa kujaribu kuuza mnara wa Eiffel kwa wanaofanya biashara ya chuma chakavu. Bwana Lustig maisha yake yalikuwaje? Lustig alizaliwa mwaka 1890 huko Austria Hungary, sasa Jamhuri ya Czech. Alionyesha akili na ujanja tangu utotoni na alijifunza lugha kadhaa ambazo ziliweza kumsaidia katika kukamilisha mitikasi yake na mambo mengine kama hayo hapo. Sasa haya ni matukio maarufu zaidi ambayo jamaa ameweza kuyafanya na ya kushangaza. La kwanza ambalo liliteka headline la kuuza mnara wa Eiffel. Mwaka 1925 alijifanya kuwa afisa wa serikali ya Ufaransa na kudai kwamba mnara wa Eiffel unapaswa kuuzwa kwa chuma chakavu. Aliandaa mnada wa siri na kuwashawishi wafanyabiashara wa chuma chakavu kushindana kwa kutoa hongo ili waushinde mnara huo.
Mjasiriamali mmoja aliharakisha kumpa fedha fasta, yani ile chap kwa haraka bila hata kufanya uchunguzi, lakini bwana Lustig akatoroka Paris kabla ya mpango huo kufichuka na vitu vingine kaizo hapo. Lakini kuna ishu nyingine ambayo aliweza kuzifanya, alimwibia mshikaji mmoja gangster anaitwa Al Capone. Alimshawishi bwana Al Capone, mmoja wa magenge, unapomzungumzia gangster maarufu kutoka nchini Marekani, kuwekeza zaidi ya dola 50,000 kwenye mpango wa kibiashara. Baada ya muda alirudisha pesa hizo bila faida, akidai mpango huo haukufaulu. Al Capone aliguswa na uaminifu wake na kumpa zawadi ya dola 5,000. Bwana Lustig alipanga hayo yote kimkakati, na mshikaji aliamini kabisa kwamba okay, nikimpa hii kitu jamaa atakaa kwenye 18, na mwisho wa siku bwana Al Capone alishia kutapeliwa. Alitengeneza mashine bandia aliyoita Money Box ambayo ingeweza kuchapisha noti halisi kwa kutumia hila fulani. Alilahai watu maarufu kwa kuiuza kwa bei ghali, na baada ya wao kugundua ukweli, alikuwa tayari jamaa ameshawapiga pesa nyingi sana. Hatima yake ya bwana Lustig ni nini? Baada ya miaka mingi ya ulahai alikamatwa na FBI inatajwa mwaka 1935 kwa kosa la kutengeneza pesa bandia. Alihukumiwa kifungo cha miaka 20 na alifariki mwaka 1947 katika gereza la Alcatraz. Victor Lustig anakumbukwa kama mmoja matapeli hodari zaidi na uwezo wa kutisha duniani waliowahi kuwepo, jamaa ambaye aliweza kuwashinda hata watu ambao wanatajwa kuwa na akili nyingi kwa mbinu zake za kisasa ambazo jamaa aliweza kuzifanya na kuweza kuwatapeli kwa udanganyifu. Yo, mchongo unaitwa Back to Class, tumekurudisha pia na endelea kustick around. Mimi naitwa Leto Matwani Matwize, the brand TZ, that's my nickname. So endelea kustick around hapa hapa kupitia mchongo mzima unaitwa Rushuli TV. Tuko hapa 24/7 to make sure kwamba tunaku update. Till next time, bye bye, have a nice day. Back to class. Back to class.